Seme kidogo kwa niaba ya mashekhe. Baadaye tutampa Shekhe Mlewa, imechaguliwa na Mheshimiwa Mufti.
Hata hapo hapo tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mjumbe wa Baraza la Ulama na Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed Al-Bukhari, Mheshimiwa Babwani Katibu Tawala Ofisi ya Mufti, Waheshimiwa mashekhe wa mikoa wote wenzangu na mashekhe wa wilaya na Waislamu wote wa ume na wa kike, bila kumsahau kadhi wetu mzee wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, tulipokuwa Kagera kuna jina ambalo Sheikh Jongo aliliongeza. Sasa naona limesahaulika sana toka tumeanza jana mpaka leo. Mtukufu Mheshimiwa Mufti. Sawa mashekhe, nadhani alijadili jina jipya hilo kwa heshima yako Mheshimiwa Mufti na kwa utukufu wako na kwa mapinduzi ambayo Mheshimiwa Mufti umeyafanya katika nchi ya Tanzania. Sisi mashekhe wa mikoa ambao ndio tume ya dini tunasema tunaanza kulitumia jina hilo Mheshimiwa Mufti, mtukufu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Ndio jina la Mheshimiwa Mufti ambalo limejadiliwa upya katika ziara kuu ya kitaifa katika mkoa wa Kagera. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo makubwa ambayo mimi binafsi nimeyaona kwa Mheshimiwa Mufti kabla hajapata makamo haya, na ndio maana mnaona masheikh wa mikoa tunatoka katika mikoa yetu kuja kumuunga mkono Mheshimiwa mtukufu Mufti, si kwa ajili ya umufti wake, hapana, lakini kwa ajili ya makamu ambayo Mwenyezi Mungu amemuinua na baraka ambazo Mwenyezi Mungu amempa na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa. Kwa muda mchache, Waislamu ni mashahidi, baraza limebadilika, baraza limekuwa na nguvu na baraza limekuwa na mwelekeo ambao unawapa matumaini Waislamu wa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Mufti, utakumbuka katika hija ya pili kama sikosei, nilikuwa na wewe katika hoteli moja. Waislamu, niwaambie maajabu ya Mheshimiwa Mufti ambayo mimi binafsi yangu niliyaona. Baada ya kupata taarifa ya msiba wa mama yangu, nikamwambia Mufti, Mheshimiwa, mimi nimefiwa na mama yangu mzazi, nini unanishauri? Wakati huo ni wakati wa Sheikh Issa bin Shaaban Simba. Akanambia kwa mazingira haya ambayo tunayo haiwezekani kupata ndege ya kurudi Tanzania, lakini tutamfanyia dua mama yako. Na Mufti dua ile akaongoza, tukamfanyia dua marehemu mama yangu. Lakini la pili nikamwambia Mheshimiwa Mufti, wakati huo bado sasa sio Mufti sasa, Mheshimiwa Shekhe, shida yangu ninunue vitabu, mnakumbuka eh? Akanambia nitakupeleka duka ambalo alikuwa ananunua vitabu marehemu Shekhe Hemedi bin Juma bin Hemedi, mnakumbuka? Akanichukua mguu kwa mguu bila kujali mimi ni mdogo na yeye ni mkubwa. Mapenzi yale ambayo kwangu alionyesha, huruma ile ambayo mheshimiwa kwangu alionyesha, inatosha kabisa Mwenyezi Mungu kukupa makamu haya. Takbir! Kwa hiyo Waislamu wa Kalinzi, Waislamu wa Tanzania, tuna bahati kubwa ya kupata kiongozi mwenye huruma na watu wake, mwenye huruma na vijana wake, na mwenye huruma na dini yake. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, toka jana tunaye katika mizunguko yote ambayo tumeifanya katika mkoa wa Kigoma, hajachoka na bado ana nguvu. Na sisi Mheshimiwa Mufti, masheikh wa mikoa tunasema popote mzee utakapokanyaga na sisi tupo mzee wangu. Hii ni ahadi tumechukua masheikh wa mikoa kwamba kuhakikisha safari zako usiwe peke yako Mheshimiwa Mufti. Na hili Tunalifanya kwa hadhi ambayo Mwenyezi Mungu amempa, kwani walikuwepo mashehe wengi ambao nafasi hiyo walitaka, lakini Mungu mwenyewe alimvika taji na sisi Waislamu wa Tanzania tukamchagua. Mheshimiwa Mufti, baada ya kusema haya nasema aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.